Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Shirika la madaktari nchini KMPDC linaendesha shughuli ya kufunga vituo vya matibabu vinavyoendeshwa kinyume na sheria kote nchini. Sasa watu sita wamekamatwa huku vituo 609 vikifungwa kwa madai haya. Mwanahabari wetu Abigail Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Ili kuwalinda Wakenya dhidi ya wahudumu wa afya ambao wamekuwa wakihudumu kinyume na sheria, shirika la KMPDC limeendesha msako kote nchini kuwakamata na kufunga vituo hivyo vya afya.
To better protect Kenyans.
Kwa sasa zaidi ya vituo 3900 vimechunguzwa huku vituo 609 vikifungwa kwa madai ya kutofuata sheria za wahudumu wa afya. Kulingana na naibu rais wa shirika la KMPDC Philip Ole Kamaru, alisema kuwa huu ni mwanzo tu wa shughuli hii.
We are moving across the country to be able to ensure that we have inspected all these facilities for compliance purposes. So be ready, be ready that we will be there. We are working with the National Police Service. We are working with the county government to be able to ensure that we bring sanity in this health sector.
Aliongoza shughuli hii katika kaunti ya Narok ambapo vituo 75 vilifungwa huku watu sita wakikamatwa. Hata hivyo, ilithibitishwa kuwa vituo 180 vilikuwa salama.
This inspection is geared towards ensuring compliance and is an assessment to ensure that the personnel who are working there, the infrastructure, physical infrastructure, all these activities, together with the operation of the health facilities, comply to the set standards that have been put into place by KMPDC.
It is very unfortunate when you find those unqualified people attending to our people, to the patients. That contributes to deaths, complications, and it is unacceptable.
Walitoa wito kwa Wakenya kuwa makini na vituo vinavyoendeshwa kinyume na sheria ambavyo vitaathiri huduma za afya wanazopokea.
The owners of those facilities escaped when they heard that KMPDC is doing inspections, and we will put the names of the facilities that ran away into the public, and every other time that they open will be notified, and we'll even take the initiative as county government through our director and even the staff who is stationed here, and even make follow-up with the DCI so that the people are arrested to comply.
Hata hivyo, ili kuthibitisha mhudumu wa afya au kituo cha afya, ni sharti kuzingatia leseni na usajili kulingana na sheria, kutoa huduma bora za afya kwa kufuata taaluma za afya, kuweka kumbukumbu na uchambuzi wa takwimu, usiri na heshima kwa wagonjwa, na kuzingatia usalama na mazingira bora. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Abigail Wanjala.